Uwezo wake kwa dalili ya aya hizi, wale wanadamu wenye akili wafahamu pawa yake kwa kupitia alivyovifanya Allah, basi watu watajua uwezo wa mfanyaji wa vitu hivyo. An-najmu thaqib wama adraka matariq, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu nini tariq? An-najmu thaqib ni nyota yenye kung'aa, ina mwanga mkali. Nyota yenye mwanga mkali, na sio moja nyota yenye mwanga mkali, ziko nyingi tu, kubwa kama hivyo kuliko jua, zina mwanga kuliko jua, ziko nyota. Wasamai wa tariqin, na pia mbingu na pia vile vinavyokuja usiku. Wama adraka matariq, na kitu gani kitakujulisha wewe hivi vinavyokuja usiku, utavifahamu vipi? An-najmu thaqib ni nyota yenye mwanga, nyota inayong'aa. Jawabu ya kiapo, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hakuna mtu yoyote kati yenu isipokuwa anao wenye kuhifadhi matendo yake. Kwenye Suratu Qaf Allah amesema ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu anapinga vitu vyake alivyofanya duniani havijulikani, lakini afahamu ma yalfidhu min qawlin, yalfidhu bimaana hatamki, ma yalfidhu hatamki tamko, lafdhi ni tamko, hatamki tamko lolote binadamu, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa tamko hilo itakuwa limechukuliwa mbele yake na raqib au atid, ndio malaika wawili. Wa inna alaikum lahafidhun kiraman katibin, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Hamko huru nyinyi kama binadamu, munao viumbe waliopewa kazi ya kuhifadhi matendo yenu. Kiraman katibin ni watukufu wenye kuandika, ni viumbe watukufu, bimaana hawafanyi makosa, hawana upendeleo, hawamchukii mtu, wao wanafanya kile kinachotendeka tu. Ya'lamuna ma tafalun, wanajua mnachokifanya. Kwa hiyo ma yalfidhu min qawlin, binadamu hatoi lafdhi ya neno lolote kinywani mwake, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake wapo hao malaika wawili. Neno hilo litakuwa limehifadhiwa na raqib au litahifadhiwa na atid, kwa sababu mmoja anaandika mazuri tu, mmoja anaandika mabaya tu. Kila mtu kati yetu ana mafaili mawili au ana mafolda mawili. Moja linawekwa kumbukumbu ya maovu yako tu, na moja linawekwa kumbukumbu ya mema yako matupu. Mpaka siku ya Kiyama inachukuliwa kumbukumbu kutoka faili B zinaenda kujumuishwa na faili A, ndo kinatengenezwa kile kitabu. Wa kula insanin, kila binadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tutamfungamanisha naye mwenyewe ndege wake shingoni mwake. Wanukhriju lahu, na tutamtolea kila binadamu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban yalqahu manshura, tutamtolea kitabu atakachopewa kishafunguliwa ukurasa wa kwanza. Yani wewe ukipewa uanze kusoma first page. Unapewa kitabu na huku unaambiwa iqra kitabak, soma hichi kitabu chako. Kitabu chako sio novo ya hadithi za mapenzi, sijui ujiburudishe ukisubiri hukumu. Ni kitabu chako chenye mambo yako mwenyewe uliyoyafanya duniani, na kila utakalolisoma humo utalikumbuka ulilifanya wapi na kwenye mazingira gani. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Yani kitabu chako kwa maana ya kwamba ni chako, yaliyomo humo ni mambo yako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe nafsi yako inatosha kuwa ni yenye kujihisabu. Yani ukisoma kitabu chako hiki, we mwenyewe utajijua wa wapi, wa kulia, wa kushoto. Rekodi ya mambo yako umewekewa mwenyewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hapa kwa muhtasari, in kullu nafsin, hakuna mtu yoyote au mtu yoyote kati yenu, lamma alaiha hafidh, afahamu kwamba anao wanaohifadhi matendo yake. Hadha jawabu alqasam, aya hii ndiyo jawabu ya hicho kiapo kilichoapo huko mwanzo. Yani maana yake ma kullu nafsin, hapana nafsi yoyote au nafsi zote, bimaana watu wote, hakuna yoyote kati ya watu, illa alaiha hafidhun, isipokuwa amewekewa viumbe wenye kuhifadhi matendo yake. Minal malaikati, viumbe hawa ni malaika. Kila mtu kaumbiwa wake, hao wawili hawafanyi kazi kwa mtu mwingine. Siku ukifa Allah anajua wao anawahifadhi wapi, na siku ukifufuliwa tu wako na weye, wanakwenda kumalizia kazi yao, wanatoa ripoti yao ya mwisho. Wao ndo waloandika jalada lako la kesi, na wao ndo watakaolipeleka mahakamani siku hiyo. Kama kuna malalamiko, kuna makosa yoyote, huko kuna maswali na majibu, utakwenda kuulizwa na utajibu. Mtu yoyote kati yenu hapana aliye huru ila amewekewa malaika wanaohifadhi matendo yake. Yahfadhu amalaha, malaika hawa wanahifadhi amali za mtu. Wayahsi alaiha, halafu anayadhibiti hasa, anadhibiti hizo kumbukumbu za alichorekodi. Ma taksibu min khairin wa sharrin, anadhibiti alichokichuma huyu mhusika mwanadamu katika kheri na katika shari. Kakaulihi taala, ni kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, wa inna alaikum lahafidhin, hakika juu yenu nimekuwekeeni viumbe wenye kuhifadhi kazi zenu. Kiraman katibin, ni malaika watukufu, kazi yao ni kuandika. Kiraman ni watukufu, yani hawafanyi makosa, wako vizuri tu, wana ufanisi na weledi kwenye kazi zao. Katibin, kazi yao kuandika. Yaalamuna ma tafalun, wanajua nini nyinyi mnachokifanya, wanajua kwa sababu wanakihifadhi. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, kullu nafsin alaiha min Allahi hafidhun, kila mtu amewekewa juu yake wenye kuhifadhi waliowakilishwa na Allah, wametumwa na Allah. Yaharusuha, wahafidhi hawa wanamchunga mtu huyu, minal afati, kutokana na mambo mbalimbali yanayojiri katika hii ardhi, maafa, majanga. Kwanza wanafanya protection kwako, halafu wanarekodi unachokifanya. Thumma amara taala, halafu ameamrisha Allah mtukufu bin nadhari, amewaamrisha watu, ametuamrisha sisi bin nadhari, tuwe tunafanya utafiti. Ametuamrisha Allah tufanye utafiti, tutumie akili zetu vizuri, tuzingatie. Thumma amara taala, halafu ameamrisha Allah mtukufu bin nadhari, kujituma kufanya utafiti, watafakuri, na tuwe tunafikiri, tunatafakari vizuri, fi khalqi linsani, katika suala zima la kuumbwa kwa mwanadamu. Yani si wenyewe tutafiti kuumbwa kwetu. Hivi unavyojiona sasa hivi hapa ulipo, ulianza kuumbwa mara ya kwanza tumboni kwa mama yako, mpaka ulipokamilika kuumbwa, ikafika wakati umezaliwa, ndo wewe hivyo ulivyo sasa hivi. Umeanza kuja hapa duniani, siku uliozaliwa unapitiwa na siku moja moja. Jana ulilala, umeamka leo, ndo inaondoka hiyo. Na ukilala leo utaamka kesho, Allah akipenda, ndo inaondoka hiyo. Wewe hapa ulipo umefika kwa kupitiwa na siku moja moja, lakini hebu kaa utafakari hapo, hiyo siku ya kwanza uliokuja hapa na siku za nyuma yake ulianza anzaje? Kaa kidogo wewe unafikiri, mimi ni nani, ninatoka wapi, nilikujaje hapa na nimekuja kwa malengo gani? Madhumuni mazima mie kuja hapa ni nini? Nikitoka hapa naenda wapi? Hebu kaa ufikiri.
Kazi ya kule kuumbwa kwako mpaka ukaja ukawa hivyo ulivyo. Kwa hiyo ametuamrisha Allah tufanye hiyo kazi. Tanbihan ala imkani albathi, ukijifikiria ulivyoanza mpaka leo ulivyo, unapitiwa na siku moja moja. Hii ni kukutanabaisha wewe, usidharau, usikatae suala la uwezekano wa kufufuliwa. Kama ulianzwa kuumbwa kwa sababu dhaifu tumboni kwa mama, mama akakuzaa, akakunyonyesha, akakulea, hii haikupi wewe mafunzo ya kujua udhaifu wako, chanzo chako. Halafu tena wewe mwerevu useme atawezekanaje mtu aliyekufa na akaoza apatikanwe? Aangalie binadamu mwanzo wa kuumbwa kwake, utamsaidia kujua uwezekano wa kufufuliwa. Lakini aya hiyo kwa sababu ya umuhimu wake, bora tusisome leo, tuje tuianze kama ni aya ya kuanzia kwenye darsa ijayo inshallah. Kwa leo naona hapo tulipopata panatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai wattariq, ninaiapia mbingu na kile kinachokuja usiku. Wama adraka, kitu gani kitakujulisha? Matariq, nini hichi kinachokuja usiku? Kinachokuja usiku mchana hakionekani. An-najmu thaqib, ni nyota ambayo ina mwanga, inang'ara. Jawabu ya kiapo hicho, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, kila mtu hayuko bure, ila anao juu yake viumbe wanaoyahifadhi mambo yake katika maneno anayoyasema. Yani wewe ukilala, orodha ya maneno yako yote uliyotamka mchana na usiku ipo imehifadhiwa kwa maandishi. Orodha ya vitendo vyako vyote ulivyofanya tangu umeamka mpaka umelala tena imehifadhiwa kwa maandishi. Kila kitu chako kinahifadhiwa, na kuna viumbe maalumu wao kazi yao ni hiyo tu. Wao hawali chakula wakasema sasa hivi naenda hotelini kuongeza vocha. Maana vijana wa mjini kuweka msosi wasema anaongeza vocha, atia salio. Wao hawatii salio. Malaika hawali, hawanywi. Tangu ulipozaliwa unao wanafanya kazi na wewe mpaka siku unakufa. Ukifa Allah anajua anawahifadhi wapi, lakini siku ya kufufuliwa wako na wewe, wanakusindikiza mpaka mauqiful qiyama, wanakwenda kumaliza kazi yao ya kukabidhi ripoti ya walichokinukuu, walichokiandika. Hupingi kitu huko, hudanganyi mbele ya Allah. In kullu nafsin, hakika hapana nafsi yoyote, bimaana hakuna mtu yoyote, lamma alaiha hafidh, ila wapo wenye kuhifadhi mambo yake anayoyafanya katika dunia hii. Kwa hiyo wewe nenda zako mjini joto, nenda Entebbe, nenda kwenye makasino, furahi roho yako, we chochote utakachofanya kinahifadhiwa. Soma Qur'ani, maneno ya Allah, au ipuuze, kila kitu wao wanahifadhi tu. Kila mtu amewekewa viumbe hao, kazi yake ni kuhifadhi nini binadamu huyu kafanya. Wala hawampendelei mtu, wala hawampi mtu kiki. Wao wanafanya wanaandika kilichofanywa au kilichosemwa. Kasema basi. Kwa hiyo idadi ya maneno itakuwa inajulikana siku umekufa. Idadi ya hatua ulizotembea inajulikana. Idadi ya pumzi ulizopumua inajulikana. Kila kitu chako kimehifadhiwa kwa maandishi. Wasamai wa tariq, ninazia pia mbingu na kinachokuja usiku. Wama adraka matariq, kipi kitakujulisha nini hichi kinachokuja usiku? An-najmu thaqib, kama hukijui kinachokuja usiku ni nyota zinazong'ara. Kwa hiyo hivyo, hicho ni kiapo na sherehe yake. Jawabul qasam, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakika kila mtu anao juu yake wanaohifadhi matendo yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 5 kwenye darsa ijayo inshallah taala. Wallahu a'lamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Sio hivyo. Nimesema Shira iko mbali mwendo wa miaka 80 kwa spidi ya electromagnetic waves au spidi ya mwanga. Mnifahamu? Iko mbali wala haihusiani na jua. Lakini huko iliko masafa yote hayo ni kwamba ina nguvu zaidi mwanga wake, kimo chake kuliko jua letu, lakini viko mbali kabisa. Jua letu linashirikiana na hizi sayari 9 walizozipa majina wanasayansi: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Hili ndo eneo letu la karibu, ndo solar system yetu. Na nikasema hii hapo angani solar system ziko nyingi, malaki zipo hapo, pengine malaki upite ndo ikute hiyo Shira, lakini ni nyota na inaonekana hapa duniani. Umenifahamu inshallah. Naam Sheikh,
Mwalimu, kuna swala langu kidogo
uliza.
tuende kwenye mfano hai kwamba kama kupunguza ma spice haipungui miaka 40 na kuendelea. Sasa katika walio majeruhi hawa sasa wale watakizuka huko
Majeruhi au marehemu? Majeruhi au marehemu?
au
Majeruhi au marehemu?
majeruhi
Majeruhi walioacha vizuka.
imefikia muda huku akina mama huku waliokuja waliolewa papa waume na washakufa.
Naam.
Sasa baada ya kuolewa na kwa muda walikuja wale yule mume alitokea. Kwa mfano kama huo, maana ndio kutokea huo. Kwa mfano kama huo, kwa miaka kupita.
Ndio.
Sasa na yule baada ya kurudi nyumbani, yule mke tayari kishaolewa, kishaanza watoto watatu wawili. Sasa na huyu mume huyu anamtafuta mkewe, na huyu mke ndo kashaolewa na mume mwingine.
Ndio.
Sasa hapo kuna tunakuwa vipi?
Hili ni suala la kisheria. Mitihani kama hiyo inatokezea, mtu kapotea, taarifa za uhai wake au kufa kwake haziwezi kuthibitishika, watu wakaamua kafa. Mwanamke kweli anaolewa, maana anashindwa kustahimili, ataolewa. Lakini ikitokezea karudi, hilo ni suala la kisheria, na dini yetu inaenda na sheria, tumeteremshiwa sheria. Kwa hiyo mahala pazuri pa kulipeleka hilo ni mahakamani kwa kadhi almuslimin. Wao mahakama wana wataalamu, watadadisi, watahoji, halafu watajua wahukumu vipi. Lakini baada ya yote, huyu aliyekuwa ni mume wa huyu bibi, madamu hajampa talaka, ana haki zaidi ya kwamba huyu ni mke wake. Sasa kitakachojiri mwisho wa yote, akimtaka mkewe, ile ndoa aliyoolewa na watoto aliozaa haitozingatiwa, ndoa ile aliyoolewa ya pili, kwa sababu hakuna katika Uislamu kufunga ndoa kwa mtu ambaye ana ndoa tayari. Kwa hiyo madamu mwenyewe kishaonekana, hiyo ndoa yake itakuwa pale pale imebatilika. Huyu bwana akitaka atachukua mkewe, na yule aliyeoa likishathibiti hili, hana objection, itabidi akubali tu matokeo, asamehe mke wa watu akatafute mwingine hao. Lakini yote kwa yote ni suala la kisheria, linaamuliwa mahakamani.
Wallahu aalam. Umeridhika? Haya, inshallah. Naam.
Pale kwetu Kongwe Pwani, huu mwezi ambao tunamaliza leo, mwezi wa Mei, ndani ya mwezi kuna siku walikufa watu wawili, watu wazima wanaingia, ikabidi tuwafanyie shughuli zao pamoja. Tulipoleta janaiza msikitini, ikapangwa hivi kile kibla pale, akatolewa mtu akaswalikiwe ile maiti, akauliza nikae wapi?
Ndio.
Akatokea bwana mmoja alimwambia hivyo mlivyozipanga sivyo. Na yeye alikuwa anaelekea hapa katikati, mmoja yuko huku, mmoja yuko hivi. Hivyo mlivyozipanga sivyo, inatakiwa moja iwe mbele, moja iwe nyuma, ili wewe uziswalie kawaida.
Ndio.
Zikapanguliwa, lakini ukaanguka mzozo sana mpaka yakaja mawazo tuswalie moja moja. Mwenyewe akasema Mtume hakufanya hivyo, aliswalia zote kwa pamoja, na aliswalia zote kwa pamoja kwa huo mpango ambao tumezipanga sasa. Hebu kwa faida ya wanadarasa, yafika huko wengine huko juu, usahihi wa haya mambo unatakiwa uwe vipi?
Usahihi wa haya mambo ni kwenye hadithi ya Mtume anasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Nia yetu ni kuwasalia hawa maiti wengi. Kama kwa mfano kwenye vita vya Uhud wamekufa mashahidi 70 kwa mfano au zaidi. Sasa utawapanga hivi mmoja mmoja kuendea huko watu 70. Walipangwa hivyo hivyo, hivi wameenda hivi, lakini maiti wako mbele, imamu yuko nyuma. Popote atakapokaa madamu wako ni wengi na nia yetu ni kuwasalia wote, inajuzu.
Wawe wanawake wawe wanaume,
Wawe wanawake wawe wanaume, itajuzu.
kwa sababu wangepangwa hivi wangeumaliza huo msikiti, watu wangekosa pa kukaa.
Ndio.
Basi tuliwaswalia walipangwa hivi, lakini walikuwa wawili.
Inafaa. Sisi tunawasalia hawa maiti wote, na imamu wetu ndio yuko mbele, maamuma wote wanakuwa nyuma ya imamu. Maiti wanakaa huku mbele, wakiwekwa hivi, wakiwekwa hivi, sawa sawa tu. Sasa hoja imamu akae wapi? Popote atapokaa, akikaa kwa huyu wa kulia itajuzu pia, atamwakilisha na huyu aliyeko kushoto. Inshallah. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Mimi naomba kuuliza kuuliza kwanza kuhusu moja kabla ya kujibu kufuatana na mambo yake. Akawa anasema kwamba kila binadamu ana haki ya nyota yake ambayo hii ni nyota yake ya nini kazi. Na kuna hawa ambao wanafanya hii kwa kweli kuna nyota na nyota na
Hakuna.
katika kuuliza hapo ni
Naam. Lakini ndo watu wenye fani yao wanafadhilisha fani yao. Kuna siku Mtume aliswali swala ya asubuhi nje ya mji wa Madina, walikuwa kwenye operation zao za kijeshi huko. Wakafikwa na wakati wa swala ya asubuhi, wakasali, ikanyesha mvua. Maamuma wakagawanyika sasa. Wasema hii ni nyota fulani imetuletea mvua. Wengine wakasema hivi na hivi. Alipomaliza swala yake Mtume akawaambia, yoyote atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka ya nyota fulani kakufuru. Sasa watu wenye fani zao ndio hivyo, wanavutia tu upande wao. Hapa tumekasimama zuhura hapa, hapa sasa hivi zohali. Hayo mambo yote upuuzi mtupu, hayafai kwenye sharia. Ukiwa na imani hizo wewe unakuwa unashirikisha. Kwa hiyo atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya nyota fulani, Mtume asema huyo kakufuru. Na atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka za Allah na rehema zake, huyo ndo atakuwa muumini wa kweli. Hizo fani hatutakiwi kuziendekeza. Naam.
Mimi kwenye wale malaika wawili wanaandika mabaya na mema.
Naam.
Tunaambiwa kama kutakuwa na sehemu mbili, ama mema na mabaya. Sasa kwenye huku tunaambiwa wengine wanasema watakwenda katika adhabu Muda wale walipangiwa riziki tayari uliyofanya, alafu atatoka kwenda. Nyingine tunaambiwa akiingia motoni bi maana milele, na akiingia peponi bi maana hakuna kutoka milele vile vile. Sasa sijui kama kwa sababu hatujafika kwenye elimu hiyo, sio sawa.
Qur'ani nzima yenye sura 114 hakuna aya iliyosema kwamba kuna watu watakwenda motoni kwa muda kwa sababu ya dhambi zao wakoshwe, alafu watatolewa waende peponi. Hakuna aya iliyozungumza hivi. Umenifahamu eh? Hadithi ziko, lakini wataalamu wa hiyo fani ya hadithi wanasema hadithi nyingi zenye mambo kama haya, nyingine zinakuwa si sahihi. Kuna watu wamezua kwa akili zao na elimu zao wakamsingizia Mtume. Kwa hiyo utasikia kwenye fani ya hadithi, hadithi hii maudhu. Maudhu maana yake ni ubunifu wa mtu, kaiweka kapachika tu, akaitengenezea na isnadi an fulani bin fulani an fulani an fulani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini nyingine zinakuwa sio za kweli. Lakini zipo hadithi za kusema watu wataenda motoni kwa sababu ya dhambi zao alafu watatoka. Lakini mtu hatakiwi ajipe moyo kwamba madamu mimi nitatoka, acha bwana nikonge moyo katika dunia yangu, si nitatoka madamu mimi Muislamu. Kwa hiyo akataka ajichukulie sehemu yake ya starehe hapa duniani kabisa. Hujui kwa lipi utapata ghadhabu ya Allah na akufutie huo mlango wa kutubia, uondoke hapa wewe umekula hasara. Wewe jitahidi usifanye la kukupeleka motoni kadiri iwezekanavyo. Ikitokezea kwa udhaifu wa kibinadamu ukateleza, tubu haraka, umuombe Allah msamaha. Na ukitubu kikweli, utegemee kwamba Allah kakubali toba yangu, ananisamehe. Aliyekosea akatubu, hayatozingatiwa makosa yake, ijapokuwa kwenye mahakama lazima utakupelekwa uthibitisho, ulikosea kosa hili na hili, unaona, lakini kwa sababu ulitubu umesamehewa, umeondolewa adhabu. Na Suratul Qari'a tumesoma hapa, Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule atakayekwenda kupimiwa mazuri yake yakawa mazito kwenye mizani, anaonyesha jitihada yake ilikuwa nzuri, kwa hiyo mabaya yake mepesi yatasamehewa. Haambiwi kwanza ukaoshwe kwa haya mabaya machache alafu ndo ende peponi. Anasamehewa, anaenda zake peponi. Yule ambaye maovu yake ni mazito, ina maana huyu ni mzembe, alikuwa jeuri muda wote alokaa duniani, yeye maovu tu kafanya, mema yake hamna, yako kiduchu. Mema yake nayo atakuwa disregarded, hayatozingatiwa, ataenda motoni. Lakini huko kuna hisabu, tathmini. Wako ambao wamekosea, hakuna anayekuwa na ukamilifu katika binadamu, lakini wamekosea. Wakoseaji wazuri ni wale wenye kutubia. Mtume kasema, wa khairal khataina at-tawwabun, wakoseaji wazuri ni wale ambao baada ya kosa anajuta, akatubu, akamalizia vizuri. Sasa ukimalizia vizuri, basi wewe utakuwa ni mtu wa kheri. Wallahu aalam. Sasa usipige hesabu za kwamba nitakaa kidogo motoni alafu nitatoka. Ukipiga hesabu hizo utajipa moyo wa kufanya yaliyopo mbele yako. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, binadamu anataka ajitengenezee mwanya wa kutengeneza kufanya zile fujuri zilizopo mbele yake. Watu wakastarehe na yeye astarehe. Utakuja kukosa nafasi ya kutubia, ufe vibaya. Wallahu aalam. La mwisho, naam. Wa alaikum salam.
Nani nakuonyesha kwako kwenye hii jawabu la kwamba jawabu la kiapo kwamba hakuna isipokuwa yoyote ile kufutiwa madhambi yake.
Naam.
Sasa na aya zilizotangulia kwamba kuonyesha nyota kwamba kinachokuja usiku ndo ni hizi nyota ambazo zinang'aa, kwamba vile vinavyokuja usiku ni vingi sana, ndio vinavyokuja usiku ambavyo ni nyota.
Ukiangalia zile nyota wako usiku kwamba ndo vile vimethibitiwa. Iwe wewe peke yako binadamu mmoja yako
Sawa sawa. Nimefahamu sawa sawa. Ndio hivyo tu mushkeli wako. Basi ufahamu wako sawa sawa kabisa. Allah anayahifadhi na anayajua yanayojiri ulimwenguni kote, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo hatoshindwa kujua anayofanya Mselem na watu wake. Mselem, kuna watu wengine wapo hapa wametumwa wamfuatilie Mselem wanasema nini. Na ripoti huko kila siku zipo. Wenyewe wapo wanajijua. Wanafanya hivyo wataalamu. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.